E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mama yake Hamisa Mobetto, ni yeye tu ndo ambaye kwa sasa yupo karibu sana na Aziz Ki, anayeonyesha yuko karibu sana na Aziz Ki huku kwenye mitandao ya kijamii. Na tukajua maisha yao huko nyumbani na nini ambayo hawayaweki kwenye mitandao ya kijamii yako vipi, lakini kwa sasa Mama Mobetto ndo anaonekana yuko karibu sana na Aziz Ki. Ukaribu wa Hamisa na Aziz Ki kwenye mitandao kwa sasa haupo kabisa. Haupo kabisa, huenda nje ya mitandao, lakini kwenye mitandao haupo kabisa. Ndio maana watu wanasema kwamba kila ambacho alikisema Imatha mbona kama ni kweli, kwa sababu hawa watu hawaoneshi kabisa kuwa karibu. Hawaoneshi kabisa kuwa karibu. Aziz Ki bwana ameposti picha zake safi, lakini Hamisa Mobetto hata kulike hakuna, kucomment hakuna, kushare hakuna, kuriposti hakuna. Yani kwa unaweza ukaimagine aisee. Sasa Mama Mobetto bwana yeye amejitokeza hapa na kutia comment kwa kumwambia kwamba my son, alafu akaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema your son from which, from where, from who? Huyu anasema unatafuta sifa fala wewe. Huyu anasema from your back. Huyu akasema kwamba from Burkina Faso, acha bangi wewe. Huyu anasema Mobetto, waambie basi wapostiane wasimamishe nchi jamani. Waambie basi wapostiane wasimamishe nchi jamani. Unaweza kuona hapo mashabiki zao mpaka wanatamani kwamba wapostiane kwa sababu dunia ni kama inaanza kuamini vile vitu ambavyo inaongelea kwamba inawezekana hawa watu hawako pamoja. Kwa hivyo siku wakipostiana msemo wa huyu jamaa kwamba watasimamisha nchi ni kweli. Huyu anasema kwamba haya bwana. Mama Aziz Ki akamjibu mama mkwe wake kwa kumwambia sufa, alafu akaweka emoji ya love na kufuri yenye ufunguo. Kufuri lenye ufunguo. Hii inamaanisha nini? Kwamba yeye bado yuko na Hamisa Mobetto, sio? Ameandika sufa, alafu love na kufuri lenye ufunguo. Yeye anasema Mobetto, mama una kierere sana wewe. Mwanao Hamisa wala haja comment wewe sasa. Ni wajinga sasa, eti mama una kierere wewe. Huyu hapa anasema wazazi wako wanajua kama unawazagaza, unazaga, kwamba wazazi wako wanajua kama unazagazaga kwa waume wa watu huku Instagram. Wanamchana huyo shabiki hapa. Haya. Huyu akaja akasema shikamoo. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo. By the way, kuna mtu hapa mmoja anamshambulia kweli kweli, ambaye bwana ameongea vitu vya hovyo kwa Mama Mobetto. Haya. Huyu anasema mama kuchati sio shida, mama kuchati sio shida zake. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo, kunywa soda na kuja kukulipia. Huyu anasema kwamba nasemaje Mama Mobetto kwamba ajichanganye aonyeshe mali zote, ataona kila rangi. So huyu hapa anasema eti Aziz Ki ajichanganye aoneshe mali zake zote hata acha kuona kila rangi. Huyu akasema kwamba wewe na kuhusu nini mwanetu? Huyu anasema kwamba Mama Hamisa hana shida, alafu anamheshimu Aziz Ki kama mkwe wake. Huyu hapa anasema, huyu anasema kwamba gula footballer, nimemuona kwamba limenona lina misuli ya kutosha dadeki. Wanawake kujiuza tu. Haya. Anasema kwamba hii gari si ulimuhongaga Hamisa, kwani vipi? Akweki moja kulia. Huyu anasema hapana sio hii. Kanunua kwa ajili ya kuhong, kwamba hapana sio hii. Kwamba sio hii, kanunua kwa ajili ya kukuhonga wewe. Huyu anasema kwamba safi, kwanza mke haongwi bali anapewa. Anayehongwa ni hawala. Huyu anasema hapo na wewe unataka kuhongwa au? Anasema endelea kulegeza jicho mwaya, shauri yako. Huyu anasema umri huo bado hujajua kati ya kuhongwa na kununulia mke, na kumnunulia mke. Anasema kwamba cha mke cha mume, kwamba cha mke ni cha mume na cha mume ni cha mke. Vitabu vinasema hivyo.
Vyote viwili. Yeye anasema kwamba ana ya kwake kabla hajampa mkewe kiazi wewe. Watu wamemshambulia kweli kweli. Huyu anasema kwamba tunataka picha za pamoja wewe na Hamisa kama kweli hamjaachana. Watu wana wasiwasi sana. Huyu anasema kwamba Master Key msimu ujao Jangwani. Kabla ya kwamba Master Key msimu ujao Jangwani. Okay, karibu sana. Huyu anasema kwamba old young man, old young man. Na Aziz Ki akamjibu kwa kumwambia kwamba I'm like you now. Huyu anasema kwamba hilo kopo hapo inatakiwa uwe na D mbili. Huyu anasema kwani G-Wagon yako au ni ya Mobeto? Si kwa ubaya lakini kwani G-Wagon ni yako ama ya Mobeto? Huyu anasema mkuu, naomba namba ya dada Hamisa nilibadili simu. Huyu anasema Yanga wana furaha sana ya kupata mchezaji mzee, kwamba Yanga wana furaha kukupata mchezaji mzee. Kipaji chako kilishakufa kudadeki, msimu ujao Simba bingwa. Yanga wana furaha sana kukupata mchezaji mzee, kipaji chako kilishakufa kudadadeki, msimu ujao Simba bingwa. Huyu anasema kama mnachukua kijana haya bwana, hapa naona wameanza kubishana. Huyu akaja akasema kwamba wewe dada ukaka mbaye ungependa kupata mwenza serious wa ndoa. Okay, huyu anasema hiyo miguu. Huyu anasema Master Key. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema Master Key Tanzania tutarudi mzee. Huyu akaja akasema kwamba mbona una kiburi jamani, huoni Mama Mobeto anakuita na hauitikii? Huyu anasema Black Wizard, anasema Master Key, long life Master Key, Young African. Young African. Huyu anasema kwamba Master Key ndani ya G-Wagon. Haya, huyu akaja akasemaje huyu? Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Huyu anasema kwamba Master Key karibu Jangwani mkuu. Anasema kwamba it's number 10.